Sasa idhini ya kuingia itatolewa na kiti mmoja mmoja, zamu yake ya kujieleza ikifika. Kwa sasa naomba wakae nje wote wagombea, na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu najua ni mbunge miongoni mwetu. Kwa hatua hii nitamuomba aende nje ili aungane na wenzake. Atarudi hapa wakati wa kupiga kura. Sasa labda nikumbushe utaratibu wa kawaida tu wa chaguzi zetu. Wakati wa hatua ya kwanza ya kujieleza ambayo hayakuandikwa hapa lakini tumezoea, inapendeza zaidi tukiwasikiliza vizuri kila mgombea bila minong'ono wala bila makofi, bila kushangilia. Alafu kila mmoja tumpe nafasi yake, tumsikilize. Alafu baada ya hapo uamuzi utakuwa kwako wewe kwenye karatasi. Mnaonaje hilo? Tusishangilie, tusicheke, tusipige makofi, wajieleze, watarudi nje. Alafu mimi nitawaita mwishoni wakati tukishamaliza kupiga kura ili waweze kuteua mawakala wao. Kwa hiyo kwa sasa tunaanza zoezi la uchaguzi. Kama alivyosema katibu wa Bunge, kila mgombea ataitwa hapa mbele yenu, atajieleza. Nadhani ni dakika 3 zisizozidi 3, na kwa utamaduni wetu maswali hayazidi 3. Sijui waheshimiwa wabunge kama tunaelewana hapa. Kwa utamaduni wetu na kanuni tumezoea maswali yasiyozidi 3. Kama hayapo nitamruhusu aende. Kwa hiyo wote watasikilizwa, hakuna mtu atakayepata bahati ya kumsikiliza mwenzake, atajieleza, atatoka nje. Alafu yule ambaye ni mjumbe nitamuita wakati wa kupiga kura. Kwa hiyo kwa kuanzia tunao wagombea leo, tunao wagombea 6 kama alivyowatangaza. Kwa hiyo naanza mimi kusoma kwa kadri walivyowasilisha barua zao hapa kwa katibu wa Bunge. Aingie ndugu Veronica Charles Tiela kutoka chama cha National Reconstruction Alliance NRA. Barua yake ndio ilikuwa ya kwanza huyu.